Toka na bibi Basuku.
Anakabidhiwa jezi yake nyeupe pale.
Hii hapa.
Nyeupe na nani?
Haya, asante, nenda.
Moja mwanangu, usiondoke, simama hapo. Simama hapo. Simama. Halo. Wana Simba. Hebu dakika moja. Dakika moja weka mzigo. Dakika moja weka mzigo chini. Dakika moja weka mzigo chini, wenye mzigo. Huko wenye mzigo weka dakika moja chini tumalize jambo letu. Mpeni mtoto mwenye mzigo. Yoyote mwenye mzigo weka chini hapo. Dakika moja tu. Sekunde mwekee mtoto mzigo. Aokote mzigo wake, aende nao. Mwekee mtoto mzigo hapo. Kuna chochote mwekee mtoto mzigo. Changamka mkamua. Jamani nyoyo weka kwenye hela huko. Simba. Dakika moja. Mwekee mtoto mzigo. Weka mzigo. Dakika moja hapo chini. Mwekee mtoto mzigo. Mwanangu okota mzigo wako. Haya, okota mzigo mwanangu. Okota mzigo wako.
Haya, chukua.
Mwanangu, okota mzigo wako. Okota mzigo wako. Hebu umeme ukufanya njoo nao nikupe jambo. Beba mzigo wako wakati tunaendelea na mengine. Njoo nao na mzigo wako, njoo hapa. Okota, njoo. Umeme njoo. Haya, chukua mzigo wako. Okota, okota, kusanya mzigo wako mwanangu. Kusanya, wewe kusanya kwanza mzigo wako. Kusanya mzigo wako, njoo, njoo, njoo. Njoo, kuna watu wanachukua mzigo, njoo. Njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo, jamani wenye mzigo mleteni mtoto hapa. Njoo mwanangu hapa. Mlete hapa, mlete huku. Mlete huku. Mlete huku. Mlete huku. Mwanangu weka mzigo wako chini hapo.
Simba oye! Wamekiona hawajakiona? Hawaamini macho yao.
Asante, asante, asante. Huyu anaitwa Mohamed Mzimba, ni mdogo wake marehemu Yusufu Mzimba ambaye alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Lakini tuna matawi ambayo siku hii ya leo tupo nao, ni marafiki zetu, watu wetu wa karibu sana. Tunao wenzetu wa kamati ya Lombaya, tafadhali kama mpo popote mlipo, naomba msimame mpungia mikono. Wapo wenzetu wekundu wa Terminal, tafadhali. Wapo wenzetu kutoka Msata, kama wapo tafadhali. Wenzetu kutoka Rugoba wametukimbilia, karibuni Lugoba.
Lugoba, Lugoba.
Wapo wenzetu kutoka Mlandizi, kama mpo tafadhali.
Mlandizi.
Kibaha Kombaini,
Kibaha Kombaini.
Maili Moja,
Kibaha Maili Moja. MC Kisoga huyo.
Simba Jamii,
Simba Jamii.
wenzetu Mpira na Maendeleo,
Mpira na Maendeleo. Akisukari.
tawi la Mpira Pesa.
Mpira Pesa. Aisha Bwana.
Lakini vile vile tunao wenyeji ambao wako hapa. Nikisema na watambulishe wengine, na kama sikuwatambulisha wenyeji nitakuwa sijawatendea haki. Wekundu wa Chalinze popote mlipo, kwa maana Chalinze kwa ujumla, mikono tafadhali. Simba, asante sana, nashukuru. Lakini kuna watu nisipowatambulisha hapa nikaondoka nitakuwa sijawatendea haki. Marafiki zangu sana, ndugu zangu sana. Jamani, kuna rais hapa anaitwa Vuvuzela, rais wa hamasa, upo? Lakini tunao wenzetu wa Homeboys, kama mpo tafadhali.
Homeboys,
Lakini yupo Dr. Mohamed Hamisi kutoka Sinza Factory.
Asante.
Chini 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 chini. Mwakilishi Lushoto.
Tuna wenzetu kutoka Lushoto, mwakilishi kama yuko.
Kikundi cha wimbo.
Asante, nashukuru.
Tuendelee, unanunua tiketi zako, tiketi ziko kwenye gari. Utambulisho unaendelea, unanunua tiketi, unanunua jezi.
Baada ya utambulisho mfupi, wakati tukiendelea kumwandaa katibu wa
Tongoza.
Mimi nilikuwa naomba ukipata nafasi, hebu mwite rafiki yako Biki.
Wekundu wa Chalinze andae salamu fupi alizoziandaa kwa ajili ya uongozi,
Nani?
Biki.
tujulishe tiketi zinapatikana hapo kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi.
Yuko wapi? Eh?
Tiketi ni kuanzia shilingi 5,000, 15,000, 10,000, 20,000 na mwisho kabisa 30,000.
Anasema yuko Morogoro lakini tunahisi yupo. Unajua toka ile ajali ilipojitokeza ushiriki wake umerudi nyuma kidogo.
Sasa hivi ni wakati wa neno kutoka Wekundu wa Chalinze na aliandaliwa ni Dizo.
Sasa inawezekana labda ni familia sasa hawezi kutoka watu moja kwa moja.
Shughuli zangu muita hivyo. Haya, karibu.
Tizo one, tizo one.
Hatuwezi jua.
Faida, uko wapi?
Ukipata nafasi hebu zungumza naye.
Sisikii kuwakaribisha watu Faida.
Kirafiki tu hata
Faida, sikusikii.
Bwana nilizungumza naye yeye ndo tatizo kubwa nilikuwa nazungumza naye kwenye
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
sio shida. Sasa alikuwa na sababu hata zile taarifa wanazitoa zilikuwa ziko negative kaone nini
Bwana Yesu asifiwe.
ndio, ndio.
kinachoendelea. Sasa ilikuwa inasema inatuogopesha tujue kuna shida gani.
Ndugu afisa habari wa Simba Sports Club, viongozi kutoka matawi mbalimbali ya Simba, mashabiki na wanachama wa Simba.
Tazungumza.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika viwanja hivi tukiwa na afya njema mara baada ya kumkanda mtani wetu. Napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha wageni wote wana Simba wenzetu mlioshiriki katika hamasa ya kihistoria katika tawi la Wekundu wa Chalinze.